Ya, ndicho alichosema hicho. Ya, amesema bado kikosi chake kimwili hata kiakili bado hawako tayari, lakini amesema wao ni professionals, watapohitajika kucheza itabidi wacheze. Anatamani angewapata katika hali ambayo wako fiti zaidi, lakini wenyewe hawaamui kama wacheze au wasicheze. Mamlaka wakisema anatakiwa wacheze, ndio maana wamesafiri kwenda kucheza.
Hii inatoa picha gani kuelekea kesho? Mbona kinyonge sana?
Mpira utachezeka kama wameshafika Tabora, kitapigwa tu, kwa sababu kuahirisha mechi hizi mbili mfululizo inawezekana, lakini kwa hali ambayo imetokea juu hapa siku mbili tatu, tunaona kabisa mechi ipo na ni fixture ngumu sana kwa KMC.
Tapigwa tu. Yeah.
Niwe muwazi, KMC imekuwa inapata tabu sana kucheza na Simba. Sikumbuki mara mwisho lini KMC imepata hata sare kwenye mechi ya ushindani ya ligi au kombe lingine lolote dhidi ya Simba. Mechi za kirafiki KMC ishawahi kupata ushindi pale Azam Complex ishawahi kupata ushindi, na mechi nyingine ilichezeka nadhani Uhuru au sijui wapi ile, sikumbuki vizuri. Lakini mechi za kimashindano KMC ana struggle sana kwa Simba. Na nilichokigundua ni kimoja, aina ya mpira ambao KMC wanacheza ni aina ya mpira ambao Simba wanacheza. Wote wana dominate, wote wanacheza pasi fupi, wote wana ni kama mpira sawa, lakini kinachokuja kutofautisha ni levels. Levels za wachezaji wa Simba ziko juu zaidi ya wachezaji wa KMC kuanzia kipato, kitakwimu na vitu vingine vingi. Kwa hiyo hicho ambacho kinakuja kutofautisha kati ya KMC na Simba, lakini ni fixture ambayo mara nyingi mzani unakuwa kwa upande wa Simba. Na hata kesho mimi ukiniambia niweke hapa, na tayari nimeshaingia Wasafi Beti, nishaandaa mkeka wangu kabisa, naona KMC akifanikiwa labda sare, lakini naona kabisa anaweza akafa na goli mbili.
Unajiamini sana wewe.
Sijiamini, ndio uhalisia.
Kwa yote hayo unayosikia bado unaweka mzigo kwa Simba.
Naweka kabisa, kwa sababu hata Habibu amesema hapa kuna baadhi ya wachezaji wa KMC nao wana maradhi vile vile.
Una uhakika KMC ya furukuti soka ili mzee wangu.
Kwa hiyo ni wachezaji ambao wamekutana wote na wana maradhi, na ubora wa vikosi vyote viwili bado Simba ana kikosi bora. Kwa hiyo kwenye ukweli tutaongea ukweli tu, lakini KMC kwa Simba, iwe takwimu iwe historia, bado Simba wako favored.
Sawa. Bwana, hiyo ni mechi moja ambayo inapigwa kesho, lakini kuna mechi nyingine saa 10 kamili pale Tanga. Coastal Union wao watakuwa wakicheza na Mbeya City. Tukapata wasaa.
That's my game.
Yes?
That's my game.
Game nzuri sana.
Mechi nzuri. Tukapata wasaa wa kupita katika ile kambi ya Mbeya City na kuzungumza na mwenyekiti wa klabu hiyo Joseph Murundi juu ya mwenendo wa klabu yake, lakini pia matarajio kuelekea katika mechi hiyo, lakini pia mechi nyingine, kwa sababu lengo ni kutafuta point 3 na msimu huu watu watauana bwana.
Yeah. Ah.
Alama 3 muhimu, watu wakae juu pale, kuna fedha ujue.
Fwedhwa.
Kuna fedha. Joseph Murundi.
Kwanza niombe radhi wananchi wa Mbeya na mashabiki.